Daktari, nilikuwa nadhani huyu ataenda akiendanga.
Huyu hawezi enda mbali.
Aha.
Hawezi enda mbali juu plan zake alikuwa kuna pesa alikuwa anaenda kuweka kwa bank.
Aha. Aha.
Alikuwa anaenda kuficha hizo pesa zake.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa deal yake.
Mm.
Oh, amefungua akaunti yake yani.
Ndio maana sasa, yes, alikuwa anataka saa ile juu alikuwa anaenda kujificha.
Mm.
Oh.
Sasa vile tumemvuta ndio maana amekuja kama alikuwa anaenda kwa bank. Ama mzee ni uongo?
Nilikuwa naenda benki.
Na benki ulikuwa unaenda na pesa zako ama pesa zangu?
Sasa mzee, hizi pesa uko nazo ni ngapi?
Hii ni 2 million.
2 million daktari.
Hizo sio 2 million. Hiyo ni 1.3.
1.3.
Yeah.
Na bado unaendelea kudanganya?
Sasa sijatoroka.
Nauliza swali, ulishindwa? Ulijaribu kutoroka ukashindwa? Mbona unadanganya pesa ni 2 million na ni 1?
Daktari amemfunga. Nimesikia akipigia mtu simu eti alikuwa anaenda na anarudi tu, anazunguka tu na gari.
Hawezi enda mahali, hawezi enda mahali, hawezi enda mahali. Leta hizo pesa hapa nione.
Shika.
Wewe sio mtu mzuri. Sasa ulikuwa unataka ujifiche, utoroke.
Na pesa zangu.
Si ndio? Ulikuwa unatoroka na pesa ya mwenyewe. Ama hii ndio pesa 1.3. 1.
So daktari, hizo ni 1.3.
Yes. Yeah, hii ni 1.3.
Na mbona huyu alikuwa anatudanganya?
Nifike na nifike.
Labda alitoa 2 million na akaficha 700.
Anadanganya, anajua kenye kinaendelea.
Mbona sasa ulikuwa unataka kutudanganya sasa?
Wewe ama na wewe unasikia mbona hizo pesa bibi yako wako mkulie?
Hapana. Mimi chenye nimeweka hapa hivi, nilipatiwe mali yangu nimuondokee.
Ulikuwa unasema unataka mahali gani?
Mimi nitoka nini, nataka 100,000.
Unataka kusema milioni?
Nataka 100,000 na 10,000 za vitu zangu za nyumbani.
Anatamani hata milioni sasa.
Gani?
Vitu za nyumbani, masufuria na
Ati sufuria.
Hakuna hiyo upati.
masahani. La hasha, useme hivyo. Bwana Aisha, Bi Aisha, na nakuelezea hivi,
Aisha usimpe hizo. Aisha usimpe hizo.
Unajua kwa nini naona nimpatie?
nataka hiyo pamoja na vitu
Mi sitaki huyu mtu kwa maisha yangu. Kama ni wacha tu nimpatie.
10,000 gani? Sufuria hata inafikanga za kitambo zilikuwa zinafika hata.
Pesa sio shida.
ni jasho yangu.
Pesa sio shida.
Hizi wacha mpe.
Wacha tu nimpatie. Wacha nimpatie ndiye aende. Juu atajishika na hiyo masufuria arudi
Wacha mpe.
Sawa, sawa daktari.
kwangu na sitaki.
Asante bwana daktari, asante sana bwana daktari.
Sasa ukitaka kumpea hiyo 1 million.
Asante sana.
Anapewa 1 million.
Yaani wewe pia uko na tamaa bado ya pesa.
Bwana huyo ako na tamaa. Hey, Aisha.
Sema bado uko na tamaa ya pesa.
Aisha, siwaambie hizo pesa ni kidogo kwako, hata kidogo sana.
Hawajui.
Huyu tunampea pesa yake 100,000.
Aende.
Aende na 10,000 za sufuria 110.
110 eh. Yeah.
Aende.
Ya sufuria na sahani.
Za sufuria na sahani.
Hata ni aibu mwanaume kudai sufuria na masahani.
Na kwenda kaachia bibi.
Ushawahi kuona mwanaume si ni petty man, petty man. Eh?
Mimi nadai, wewe mwenyewe umenikataa, nadai haki yangu.
Sasa kama
Sasa unajua sufuria unatumia?
Na naona kama mzee uko na nia mbaya.
mi hata siku hizi situmii hizo lion. Sufuria zake zilikuwa zimeandikwa lion lion.
Hapana, ni
Hizi.
Eh?
ile shida ni huyu ako na shida.
Huyu mzee ako na nia mbaya sana.
Daktari unamuona aje? Huyu anasikia, director, I want you to focus on this man.
Ako na nia mbaya.
This man akona anachanganyikiwa, anaona pesa zimeenda. Na anauliza mbona unapea huyu milioni, unampea milioni ama?
Mami ako na, yani anatamani vile ukitoka hapa anaweza kukuvamia kwa barabara.
Hata kuninyonga daktari.
Hiyo ndio vile
Eh.
Hawezi.
namuona. Na haezi.
Hata fanya aje?
Daktari utanisindikiza hadi
Hata fanya nini haezi.
Hawezi.
bank niweke pesa yenye zitabaki.
Hapana, hapana, utaenda peke yako.
Mimi nishakutibu. Wewe utaenda.
Safely.
Hakuna kitu watafanya.
Utaenda.
Hata mwizi wa barabara hakuna kitu atafanya.
Unajua
Wewe utaenda.
Maybe Mungu akubali mwenyewe aseme, now it's time for you to do this.
Yes, nimekubali.
Bwana daktari, mimi chenye imenileta hapa hivi ilishindikana.
Yes.
So ningeomba tu nimalizie niwamwache.
Pesa ishakuja.
Ndio.
Nataka niseme aje ama mrudiane.
Pesa ishakuja.
Aisha, Aisha nikufanyie hivi, direct nataka unifocus. Nikufanyie hivi, ukatae useme mimi simtaki. Mimi hata sikuwa namtaka, nataka tu vitu zangu, sawa? Ndio watu waone anataka tu mali, si ndio direct ama? So Aisha, ama unaona urudiane na bwanako? Si ama urudiane na yeye.
Mimi penye nilikuwa tayari
Mimi naweza kuongelelea mrudiane na yeye.
sijakataa. Already mwenyewe amenionyesha ako na bwana. Alafu ni bwana kweli anakuja kunionyesha.
Huyu si bwana. Huyu ni mwenye alikuwa anamkulia mali yake, so huyu pia amemwacha.
Ina tena.
Huyu amerudisha mali.
Wewe tuongee, instead upewe hizi pesa, ufanye nini? Mrudiane na bibi yako.
Mimi la muhimu alinikataa. Na daktari mwenyewe alimwambia ukweli wa kwangu. Niko na mke na niko na watoto wawili.
Wewe ni Muislamu, unaweza oa mabibi wawili.
Kwa hivyo sasa kama nimesema hata mimi sina haja na yeye.
wanne hata.
Ako ready, ako ready.
Sina haja na yeye. Mimi bora tu anipatie mali ya kwangu.
Mimi
So, guys,
Huyu alikuwa na haja ya
nimemwachia dunia.
Sasa inamaanisha haja yako
pesa.
huyu kazi yake haja yake ilikuwa ni pesa.
ilikuwa ni pesa.
Imeonekana tu dhahiri,
Bwana daktari,
Eh.
imeonekana dhahiri.
bwana daktari, bwana daktari, nisikilize.
Si ulisema unampenda wa dhati ama ulisema aje?
Nisikilize.
Unajua nimefanyia Aisha hivi nione reaction ya huyu mwanaume itakuwa aje, nikamwambia ampe chance tuone vile itakuwa.
Ashaona pesa.
Kumbe huyu mzee kazi yake ni pesa anahitaji.
Pesa ndio hata amefuata.
Tafadhali daktari, takasa hizo pesa, Aisha mlipe mahari na kila kitu iende sawa, na ukatanishe uhusiano wenye inahusiana na huyu mwanaume kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Forever and ever.
Aachane Aisha enjoy maisha na mtoto wake.
Sawa.
Hapo sawa bwana daktari. Hapo sawa.
Sawa.
Mimi nipatiwe haki yangu, nimwachie dunia.
Sawa.
Huyu alikuwa na haja ya pesa, si mmeona?
Ah ah. Bi Aisha, maneno yangu mimi na wewe tushamaliza.
Hakuwa real.
Wacha nipate haki yangu. Sawa?
Uende zako, sawa.
Director.
Hii pesa naitakaza kutoka leo, hii pesa inakuwa ni yako. Kutoka leo pesa ni yako na mali zako zote zinarudi.
Amen.
Mali zako zote zimerudi, tena utazipata zote.
Amen.
Kwa leo hii ni pesa yako.
Amen.
Hii pesa sasa ni yako. 1.3 ni yako. Na kwa hayo pia gari pia ni yako. Gari pia tutachukua.
Mzee anasikia kulia hapa.
Gari pia ni yako. Hakuna sasa tena mwenye. Na kwa hazo zote, mzee unaleta mkono za nini? Unataka kuchukua pesa? Unataka aje?
Naongea na huyu.
Afanye nini?
Pesa nitarudisha yote.
Utarudisha yote?
Utarudisha yote?
Tutaona. Kama mimi si mwanamke, eh? Kama mimi si mwanamke, uzirudishe.
Ninaomba kutoka leo.
Ndio bwana daktari.
Yes. Sitaki kukuona karibu na huyu.
Nimekubali.
Yes. Na mali yako unapewa.
Ndio. Ndio.
Tumeelewana?
Tumefahamu.
Na kutoka leo, siku ya leo, nisiwahi kukuona karibu na yeye.
Ndio.
Kutoka leo, siku ya leo, nisiwahi kukuona karibu na yeye.
Sawa bwana daktari.
Kutoka leo, siku ya leo, nisiwahi kukuona karibu na yeye.
Sawa bwana daktari.
Kutoka leo, siku ya leo, nisiwahi kukuona karibu na yeye.
Sawa bwana daktari.
Kutoka leo, siku ya leo, nisiwahi kukuona karibu na yeye.
Ndio bwana daktari.
Kutoka leo, siku ya leo, nisiwahi kukuona karibu na yeye.
Ndio bwana daktari, nimekubali.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu nakupea hii pesa yako 1.3. 110, chukua mpe aondoke na aende zake kabisa.
Aende zake. Asante daktari.
Yes.
Hey, siamini kama pesa yangu imerudi.
Hii ni pesa yako.
Sasa wacha nimpatie huu pesa yake aende.
Tukusaidie kuhesabu ama?
Nisaidie hiyo kazi.
Ah, waba, unataka kushika nini?
Mzee usiguze.
Acha nihesabu hizi tuone kama zitafika. Shika hizi zingine ni zako. Director. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
6, 7, 8, 9, 10.
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 100.
Sasa bado 10.
Pe 10 yake.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pesa zako ndio hizo.
Hiyo ni pesa yako.
Daktari, nisaidie hiyo gunia yangu nirudishe hizi.
Nimeshukuru sana bwana daktari.
Nikubebe.
Mimi nimepata haki ya kwangu.
Unanibebea nini? Unataka kunibebea nini?
Wacha ajibebee pesa zake daktari.
Ah, huyu ananiambia ati nimpatie nibebe.
Daktari, wacha abebe pesa zake.
Ngoja chukua peke yake. Sawa. Chukua pesa yako.
Chukua pesa yako. Huyu njaa ndio ilikuwa inamsumbua.
Unaona hata kwenye anaziweka. Huyu mzee lakini Guys,
Nimekuamini, hakuna haja kuhesabu, utahesabia mbele.
greedy, greedy, greedy ni kitu mbaya sana.
Greedy man. Ah.
Usibebe simu yangu tafadhali.
Mimi mahitaji yangu ni pesa, sina haja na simu, hata sijui kutumia.
Leo anaenda kununulia bibi nyama.
Umesema leo familia watasikia vizuri.
Hata silali kwa nyumba leo. Bwana daktari.
Unaenda kulala wapi?
Siku hoteli. Hey.
Daktari, muondoe hapa.
Yes.
Hey,
Asante sana, Mungu akubariki. Tutapatana tu.
director.
Asante.
Asante sana bwana daktari, nimeshukuru.
Sawa.
Ufike salama.
Haya.
Ufike salama. Mama.
Mm.
Sasa huyo tumemalizana na yeye.
Mm.
Huyo tumemalizana na yeye kabisa. Pesa yake tushampea, tumemalizana na yeye.
Mm. Mm.
Sasa tumebakia na wewe mzee.
Mm.
Yes. Mzee sasa tushapata pesa. Kitu imebaki sasa tunataka gari. Tunataka gari.
Ongea na daktari, wacha kunifanyia hivi. Ongea na daktari.
Daktari.
Sikiza daktari.
Sasa hii maneno hii si tu ni
Yes, tunataka. Mlimaliza na nani?
Unajua venye ulifukuza Aisha kwa nyumba yake, watu walisema wewe ndio utaondoka kwa hiyo nyumba na utabaki maskini ohe hahe. Umesema aje? Maskini ohe hahe. Uende kabisa ukienda.
Yes.
Wewe utakuwa chokora wa barabara ule kuomba kuombaomba. Hutaki kufanya kazi, you don't want to work, you are depending on your woman and you don't support your woman. You unaenda unamletea wanawake millions.
Kwa nyumba.
Daktari, mimi kwanza yule mwanamke mwenye alivunja, since huyu mwanamume ndio mbaya anamwekea madawa, tafadhali nakuomba tukimaliza hii kazi umulete umsaidie. Ama Aisha aje?
Sawa.
Asaidia wanawake wote.
Nitamleta.
Kwa maana si wao walikuwa wabaya, alikuwa amewaroga na kuwawekea dawa.
Because tulikuwa kwa jela. Eh. Mm.
Sasa wewe, I'm wondering you, what are you still doing here? Tupe vitu zetu uondoke uende. Aya.
Umekuja na kia gari.
na
Gari tunaenda kuchukua, tunataka kigari, gari tunaenda kuchukua.
sasa sina logbook.
Umeenda.
Utaileta. Wewe hujui vile utaileta, wewe utaileta.
Utaileta hata sasa hivi jamani.
Ulipeleka logbook wapi?
Tulia.
Iko bank.
Uongo ati iko kwa bank.
Utaileta tu. Iko bank gani?
Uongo.
Daktari, iko bank kweli?
Kila kitu iko kwa gari.
Oh.
Niko ndani ya gari.
Kila kitu iko kwa gari, iko ndani ya gari.
Good. Sasa wewe ukianza kuongea hapa usianze kutuona kama wajinga zako.
Kila kitu iko ndani ya gari. Kila kitu iko ndani ya gari.
Nasikia tu hata nimpige vibaya sana.
Kila kitu iko ndani ya gari. Hizi pesa zilikuwa ndani ya gari. Logbook pia iko ndani ya gari. Unaona? Hizi vitu zote alikuwa anaenda kuzificha.
Daktari, mi nimekushukuru sana.
Hizi vitu zote alikuwa anaenda kuzificha.
Mi umenisaidia. Sijui nitakushukuru vipi, lakini nimeshukuru. Nimeshukuru sana. Uzidi kusaidia watu wengine. Nilikuwa kwa mtego yenye singetoka rahisi. Nilishakuwa kwa mtego ya mganga. Tena mganga mashuhuri wa Nigeria. Sasa mi umenisaidia, nashukuru. Kitu yenye unifanyie vile ule bwana ameshaenda, ameshatoka kwa maisha yangu vizuri. So umeona hata amefurahi na pesa.
Sawa sana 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 sana.
Mi nilimpima, hakuwa ananitaka ule jamaa.
Lakini mbona watu wenye ni wazuri wanaangukia watu wabaya?
Hakuwa ananitaka. Mi nilimpima hata kurudi kwake ilikuwa tu ni mali.
Mbona watu ni wazuri?
Na hata yeye hata angeniua zaidi ya huyo, ningemkubali.
Yeye angekumaliza.
Si umeona ameona pesa akasema sasa hakuna kurudiana. Na Rizy pia alikuwa anamjaribu tu.
Unajua nilifanyia mamu hivi.
Alikuwa
Sasa nikaanza kumwambia wacha mrudiane niongee.
Na unajua kuna kitu ya kugundua. Time aliona pesa, alikuwa anataka kugeuza pesa yake nilikuwa nayo. Venye ameona kama pesa imefika hivi.
Alikuwa anataka kusema hata vitu mingi sasa.
Alikuwa anataka kusema ati zilikuwa milioni 1. Pesa yake yenye alikupe. Nikasema huyu, unajua alikuwa anadhania mimi simjui. Nikasema huyu nishamjua.
Alidhania utamuona.
Hata huyu anasikia tu akuue.
Huyu sasa ako na tamaa. Acha kuangalia pesa mzee. Hizo zichakuacha. Hizo zimekuacha.
Daktari, hata ikiwezekana tuchukue mpaka simu, maanake hii ni pesa ya mama.
Hata hii saa yenye amevaa si mimi ndio nilimtumia.
Hebu akupee kwanza.
Mzee, unajua leo ni kurudisha vitu.
Nipe saa yangu.
Leo ni time ya kurudisha tu vitu.
Uende ung'arie wanawake zako na vitu zako.
Na simu chukua. Uende utoe line utupe.
Nitatupa hiyo line. Sasa jiangalie umeanza kubaki na nini?
Kama ingewa, yani ni venye tu tumemhurumia, hata nguo umevaa si zako.
Mzee unajua sasa wewe ndio umebaki sufuri. Ule at least ameenda na pesa. Amerudishiwa.
Huyu hajabaki sufuri. Sina kwambia kuna nyumba alinunua Kayole.
Inarudi,
Hizo tunachukua.
Kayole.
inarudi.
Sasa mi huko Kayole naenda kufanyia hiyo nyumba nini?
Inarudi.
Uende uuze ama urentishe mtu aishi huko.
Wewe ulikuwa unataka aje?
Usimwachie.
Wewe ulikuwa unataka aje?
Kwa kusema ukweli, unaona huyu mzee, tukirudi tu nyuma, alinistiri. Saa zile ule jamaa aliniacha, nikabaki desperate na mtoto, akanibakia na mtoto.
Usimhurumie, usimhurumie.
But sasa baadaye alirudi akaharibu kila kitu. Sasa hiyo nyumba ya Kayole, mi naona tu tumwache juu nilisikia tu ni room 3.
Usimwachie. Si ndio director? Usimwachie.
Unajua si vizuri ukiwa na pesa unakuwa na kiburi sana.
Umwachie. Sawa, sawa.
Wamwachie.
Anza vizuri basi.
Sasa daktari,
Aha.
Ukisikia hivyo upige magoti mpaka uanze kulia, mwambie ki asante.
unajua mi ni mtu napenda Mungu. Ndio maana hata naona mambo yako inaniendea vizuri cause mimi sipendi mambo ya uganga tangia nizaliwe.
Amen.
Sasa kusema tu ile ukweli, huyu jamaa vile tulianza vizuri. Lakini sijui sasa ni shida ya mali iliingia ikambadilisha ama alifikiria sitarudi Kenya, ndiye akaanza kufrustrate mtoto wangu na hiyo kunizimia simu. Lakini mara ya kwanza huyu mtu alikuwa mzuri sana. Sasa kulingana pia vile alikaa na mimi kidogo mzuri, sitaki nimwache tu hivyo. Hiyo nyumba ya Kayole mi nitamwachia tu apate mahali ya kukaa.
Akuwa kumkumbuka nayo.
Juu watu washajua kama nilikuwa na yeye. Nikimwacha akianza kutembea hata watu watanilaumu. Wataona maybe mimi pia nilimuse. Na mimi sitaki lawama. Sasa vile huyu pia amechukua share yake, yeye pia hiyo ikue kama share yake.
Ya kulea mtoto.
Ya kulea tu mtoto.
Hiyo nirudishe tu na simu. Tafadhali.
Simu pia bado unataka?
Nimeshukuru na nyumba lakini sasa simu pia nataka. Sasa
Sawa, simu wacha pia nimpatie juu niko na kama simu 4.
asante sana.
Wacha nimwachie ata communicate na watu wao.
Asante sana.
Lakini simtaki karibu yangu daktari.
Namtoa anaenda mbali.
Sitaki tu akuwe karibu yangu.
Lakini unisamehe, unisamehe.
Mi nimekusamee kila kitu.
Amesema amekusamea ndio maana amekuachia nyumba.
Ndio maana nimekuachia hiyo nyumba ukae.
Turudiane jamani.
Sasa upate familia zako wale wabebe.
Turudiane.
Mi sikurudiana na wewe hapana.
Wewe sasa hakutaki. Wewe
Unajua ubaya wa wanaume, vile nimemrudishia simu, anaona kama nampenda. Ama nichukue simu.
Hapana.
Basi wachana na mimi. Shida ya wanaume sasa vile nimemwachia hiyo nyumba na simu, labda anaona tu bado nampenda.
Anaona kama nampenda.
Mi sikutaki. Ni ile tu sitaki uende mkono tupu juu kidogo ulisaidia mtoto wangu kabla nikae stable mahali nilienda.
Niwachie basi. Nisiende mguu tafadhali, nisiende mguu.
Sasa gari pia unataka. Ona tamaa ya huyu.
Nisiende mguu.
Na mzee si sasa si
Ona tamaa ya huyu.
Hata ungempea hiyo nyumba kama
amekuachia nyumba.
Huyu hata simu hata afadhali nichukue.
anasumbua.
Mbona unataka sasa kila kitu?
Mzee, ungekuwa mtu mzuri.
Sasa mi ndio niende mguu, sasa mi ndio nitembee mguu chuma.
Amekuhurumia. Unajua it's not easy. For the first time mtu mwenye nimesaidia anaachia mtu vitu zingine kidogo. Thank God umepata at least something. Manake wewe ni mchawi.
Ele wewe amekuachia nyumba.
Na hata sijui labda hata ameniibia, ametengeneza mambo mengi ambayo sijajua. Hiyo unajua kuna tu kazini yake ndio alini.
Angekupora ningeshakwambia.
Oh.
Ningeshakwambia kama amekuiba ningeshajua.
Unajua alikuwa na invest hizi vitu akifanya zote, manake alikuwa ameambiwa akitoa mtoto kafara na wewe hivi mali inarudi kuwa nini yake.
Mali inarudi zinakuwa yake.
Sasa angekupora, alikuwa anajua kila kitu ni yake.
Sasa hakuwa na haraka, hakukuwa na haraka ya kupora.
Alijua kila kitu ni alijua. Angejua akishakuwa mtoto, wewe ukurudi sasa wewe anakuua.
Sasa hii daktari mbona anaongea mambo ya gari tena? Sasa mi ndio nibaki bila gari, yeye ndiye akuwe na gari.
Gari unachukua leo.
Siwezi mwachia.
Na sasa
Gari unachukua leo.
Kwa gari, biashara ya gari hapana.
hivi ulisema unataka kukaa kaa hapa. Ulisema unataka kukaa hapa ulinde
Gari unachukua leo.
Labda ubaki na saa yako na simu.
mtoto wako. Hata tuseme asante.
Asante.
Lakini bado anataka.
Mzee sikuongea tena sauti nikusikie vizuri. Unajua ni kama unataka kulia.
Wewe unajua sasa, hii ni shida hii.
Eh? Unataka kulia?
Hii ni shida.
Unataka kulia?